Bwana Simba Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba mwana, kama mimi mzee wako nilikuwa shabiki yako enzi zile, unakuja Ngome Kongwe na kushabikia. Mimi nakuomba usikose kuangalia Vamba TV.
Edward Lowassa bahati nzuri namfahamu sana. Mfahamu toka yuko CCM, kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwenye CCM. Tulikuwa pamoja, nilikuwa wakati mimi ni naibu waziri wa mambo ya ndani, yeye yuko pale, na hatimaye akawa waziri wa maji, aliwahi kuwa waziri wa maji. Ana sifa tatu kwanza. Lowassa ana sifa ya utendaji. Mtendaji mzuri tu, anaweza kufuatilia jambo akalisimamia na akataka kutokea matokeo yake. Ni mtu ambaye anapenda kuona matokeo. Hiyo sifa moja ambayo alikuwa nayo. Pili, alikuwa karibu sana na viongozi wenzake na wananchi kwa jumla. Na tatu, alikuwa karibu sana na wananchi. Nakumbuka leo ndo kule Wasukuma, wale Wasukuma Masai na kadhalika. Alikuwa na ujasiri wa kuchukua maamuzi mazito. Nakumbuka katika bunge la 9 pale alipokuwa waziri mkuu akajiuzulu waziri mkuu. Nakumbuka ndani ya bunge wakati ule mimi ni kiongozi wa upinzani bungeni. Alitamka kwa ghafla, hata spika hakutegemea kwamba lile tamko litatoka. Lilipotoka bunge kama lilizima. Nakumbuka nikanyanyuka mimi nikamshauri mheshimiwa spika kwamba ni vizuri akaahirisha bunge mpaka pale utakapopata mwelekezo mwingine. Lakini watu wote walikuwa wamezima. Akasema basi mheshimiwa nakushukuru sana. Wakasimamisha bunge. Baada ya kumaliza kusimamisha bunge, mimi ndo nikatoka nikaenda kwa Lowassa pale alipo, nikamkamata mkono nikampeleka kwenye chumba cha spika pale. Nikamwambia nakushukuru sana, umechukua maamuzi ya kisiasa makubwa, lakini sasa lazima uyameze. Ile hasira kuchukua jambo moja kuyameza jambo la pili. Hilo la pili nikamweleza. Lakini la tatu nikamuomba kwamba ajitahidi sana kwa kutulia. Kutulia katika kipindi kile ambacho ni kipindi kizito, atulie. Hatimaye pale ndani akaja Dr. Matilda, akaja na Rostam, nikawaachia pale, mimi nikatoka. Nasema uamuzi ulikuwa mzito sana, haukuwa wa kawaida sana. Na huyu ndio Lowassa. Akiona jambo ambalo haridhiki nalo, basi anachukua hatua. Amechukua hatua ya kujiuzulu, amechukua hatua ya kutoka kwenye CCM akaenda Chadema, akarudi tena CCM. Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo, na nasema Mwenyezi Mungu amemhitaji, na sote safari ni hiyo hiyo moja, kwamba tumuombee safari ya salama, lakini tuombee hasa wenzetu walioachwa, waliopatwa na msiba ule, wapate moyo wa subira. Lakini taifa limepata kiongozi shujaa. Kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Tuendelee kujifunza, tuendelee kupokea. Bahati mbaya ameugua muda mrefu kidogo, amekuwa nje ya macho yetu, lakini tunakumbuka kabisa mema yote aliyofanya, mazuri aliyofanya, lakini ujasiri wake katika siasa ulikuwa mkubwa sana na katika kusimamia maendeleo ya watu.